Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwah akiwa ameandamana na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki leo wameelekea kule Mlima Kenya, Meru County, ambako wanaendelea na ziara zao za kufanya empowerment kwa mama mboga, empowerment kwa watu wa bodaboda na wanabiashara ndogo kule Mlima Kenya. Lakini hali, watazamaji wangu, sio nzuri kwa hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa kwa huyu Kimani Ichungwah, kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo amekuwa akifukuzwa, anakuwa heckled, wananchi wanakataa kuhudhuria mikutano zake, wanakataa kuhudhuria kanisa kwa sababu yake. Na sasa imefikia mahali njia pekee ambayo wanaweza kukusanya umati wa watu ni kutumia pesa na kuwalipa. Idadi kubwa ya wao Wakenya unawaona wamehudhuria hizi mikutano za empowerment program ni Wakenya ambao wamepewa kitu kidogo, kwa sababu wakati kipindi kile William Samoei Ruto alikuwa anazuru Mlima Kenya, tulipata ripoti ya kwamba watu walipewa vitu kama vyakula, wakapewa pesa ndiposa waingie kwenye zile mikutano za William Samoei Ruto za kufanya maendeleo. Na sasa hiyo hiyo mbinu ambayo walitumia kipindi kile ndio inatumika sasa hivi, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wamekuja kuchoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona viongozi wa serikali ya William Samoei Ruto wanalazimika kutengeneza umati ambao utakuja kuwasifia katika hizi mikutano zao. Cha kustajabisha watazamaji wangu, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana hizi empowerment program ambazo naibu wa rais amekuwa akizifanya kule Mlima Kenya, na idadi ya wale wananchi wanahudhuria ni wanawake, wanaume hawako kabisa, yani ni kama hawajihusishi kabisa na hizi empowerment program. Idadi kubwa, asilimia zaidi ya 70 ukiona kwa zile mikutano ni ya wanawake, wanaume hawapo. Kwani hii empowerment ni ya wanaume, ni ya wanawake tu peke yake? Hilo ndio swali kubwa. Ama wamekuja kugundua kwamba wanawake ndio wanaweza kuhudhuria hizi mikutano bila kuwaheku hawa viongozi, bila kuwapigia makelele, kwa sababu endapo wanaume watafika pale, na unajua wanaume wamekuja kuchukia viongozi kama Kimani Ichungwah na watu wa Mlima Kenya hawamtaki, ndio unaona wanazingatia sana idadi ya wanawake na kufanya empowerment kwa wanawake, kwa sababu wanawake wao hawana shida sana kama vile ambavyo unaweza kumobilize wanaume wakuje kwenye mikutano kama hizi bila kuzua fujo yoyote. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa niweze kuwawekea ujumbe kutoka kwa Kimani Ichungwah akizungumza siku ya leo kule Meru County ambako alikuwa ameandamana na Kithure Kindiki na baadhi ya viongozi wengine kutoka kule Meru County katika hizi ziara zao za empowerment ambazo wamekuwa wakizifanya kule Mlima Kenya. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya Kimani Ichungwah jameni? Wapi nduru ya Kimani Ichungwah?
Kibirecia nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Mumekubali, mumesema tuendelee na bottom bottom. Mimi sababu sitaki kuwa mwingi wa maneno, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Simesikia ile naibu wa rais amesema mambo ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign, ilikuwa ni mpango wa kazi, na kwa huo mpango wa kazi tukaagana kutakuwa na ujenzi wa manyumba yale mmeona rais akifungua Nairobi, Kisumu, Homa Bay na hata hapa atakuja kufungua manyumba. Si inaendelea Kenya mzima manyumba? Na hiyo ndio alituambia ya kuwa mama mboga, kijana wa bodaboda atatoka kwa nyumba yenye sio ya heshima aingie kwa nyumba ya kifahari. Manyumba ziko haziko? Si walisema manyumba ni za uongo? Sasa sisi na wao nani waongo? Si ni wao? Huyu Mheshimiwa Rindikiri, huyu wanyu ndiye vice chairman yetu ya Housing and Urban Development kwa bunge la kitaifa. Hiyo kazi mnaona ikifanyika Kenya mzima, mwenye kutupangia kwa bunge ni huyu mbunge wenyu Mheshimiwa Rindikiri. Yale masoko mnaona yakijengwa, Ikiwemo hiyo mmeambiwa ya Timau, ya hapa Kerua na yenye itajengwa hapa hata hapa Kibirichia. Mwenye kupanga ni huyu Rindikiri mbunge wenyu. Aendelee asiendelee? Aendelee. Sasa mnasikia wengine wanadharau naibu wa rais, wamembandika majina, wakamuita sijui Mr. Yesa. Wacha aseme Yesa na Wameru waendelee. Aseme asiseme? Ama mnataka abishane na rais? Si akae kwa heshima na mdosi wake? Na sisi tunamheshimu huyu naibu wa rais, sababu ni kiongozi ambaye ameonyesha kidhahiri ya kuwa ni mtu ako na heshima, ana heshima na viongozi wengine, ana heshima na wananchi, ana heshima na kiongozi wake rais, na ana heshima na kazi yake. Aendelee asiendelee? Tumunyitirire. Ithe inyuĩ mũtiana tũnyitĩrĩra andũ a Meru, mũkĩnyitĩrĩra Kenyatta, Jomo Kenyatta agĩtongoria mĩaka yake, mũkĩnyitĩrĩra Mwai wa Kibaki agĩtongoria mĩaka yake, mũranyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, na rĩu nĩ mũkũnyitĩrĩra William Ruto mĩaka 10. Hebu nione wenye watashikilia William Ruto miaka 10. Hiyo miaka 10 ikiisha, ithuĩ na ithuĩ a Mount Kenya ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ mũkwenda tũkanyitĩrĩra kana kanyu? Nĩ mũkwenda tũkanyitĩrĩra kana ka Meru? Kana kau nĩ karĩkũ? Ate karĩkũ? Karĩkũ? Kindiki ũyũ tũkamũnyitĩrĩra. So ashikilie Rais William Ruto hii miaka 10, si ndio? Hiyo miaka 10 ikiisha, hata Wameru wanaweza kuongoza Kenya. Na safari hii jameni, niĩ ndoka na mbara, ndoka na mbara ndũe mbara ya rĩrĩ, inyuĩ andũ a Meru nĩ mũratĩka mũtongoria ũyũ wanyu ekwo matharau nĩ andũ angĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Wale wanaonyesha Kindiki madharau ya matusi, tuwaambie shetani ashindwe, shetani ashindwe. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Rais, wale wanakutusi, wale wanakudharau, wale unasikia wakitusi rais na kumuonyesha madharau, wale wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya makasiriko na hasira, siasa ya ukabila, wewe usijibizane na wao. Wewe endelea na hii kazi unaendelea naye ya mwananchi wa Kenya, ya ujenzi wa masoko, barabara, manyumba na kuinua vijana wetu vile umesema. Aendelee asiendelee? La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeona wengine wazee wanataka kuleta migawanyiko, wamejaribu ya ukabila, wa Kenya wamekataa ukabila. Sasa wameanza kuchochea ati intergenerational divide, and we want to tell them we are a nation of many generations. We are a nation that has old people and young people alike. And even the young people are many generations, not just one generation. We will not allow a group of disgruntled leaders.
Na watazamaji, sasa hivi Mlima Kenya imegawanyika. Rigathi Gachagua alipotoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza alienda na zaidi ya nusu ya watu wa Mlima Kenya. Na sasa huyu Kimani Ichungwah anajaribu vile ambavyo anaweza akiwa na Kithure Kindiki, waone kama watamdhibiti huyu Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba hatozidi kuwa maarufu kama alivyo sasa hivi. Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ilileta tofauti kubwa sana kwenye ulingo wa kisiasa kule Mlima Kenya, kwa sababu wale viongozi wa Mlima Kenya ambao walishirikiana na serikali ya Kenya Kwanza kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua sasa hivi wako taabani na wanajutia sana. Laiti wangelijua hawangemsaliti Rigathi Gachagua na kumuondoa serikalini, kwa sababu Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Yamemwagika na hawajui vile ambavyo watafanya ili waweze kukubalika tena na watu wa Mlima Kenya. Vile ambavyo walimsaliti Rigathi Gachagua na wakashirikiana na wabunge wengine, maseneta wengine kumuimpeach, Hiyo ilikuwa ni makosa moja kubwa sana, na mwaka wa 2027 hawajui watarudi tena vipi ground na huo usaliti wote waanze kuomba kura. Ndio manake unaona viongozi kama Kimani Ichungwah kila uchao wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na Rigathi Gachagua, yeye ni mkabila. Wanasema Rigathi Gachagua ni mkabila, na mimi niko na swali moja. Hizi empowerment program ambazo wanazifanya sasa hivi ambazo zinaongozwa na Kithure Kindiki zinafanyika kule Mlima Kenya peke yake. Huyu naibu wa rais kwani alichaguliwa akuwe wa Mount Kenya peke yake? Kuna maeneo mengine hapa nchini Kenya ambako anaweza enda kufanya hizi empowerment program. Anaweza enda kule Northeastern, anaweza enda kule Rift Valley, anaweza enda kule Nairobi, aende kule Eastern, kule Mombasa, huko Kajiado, au maeneo yote angeenda kufanya hizo empowerment program, lakini yeye yuko pale eneo la Mlima Kenya peke yake. Kwani huo pia sio ukabila? Kwa sababu amekuwa wakimkashifu sana Rigathi Gachagua akisema ya kwamba anaeneza siasa za ukabila, anaeneza chuki. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua tumemwona ameanza kuzuru maeneo mengine hapa nchini Kenya akijiandaa kwenye ule uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa naendelea kuwafahamisha siku ya leo. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami hapa kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.